Mambo vipi wazee? Chizzi Podcast. One more time na mtu wangu wa power anaitwa Jemo Straight Mtaani TV. By the way, subscribe Mtaani TV on YouTube.
Mtaani TV Kenya.
Check out Mtaani Kenya.
Mtaani TV Kenya.
Oh, Mtaani TV Kenya on TikTok, Mtaani TV on Facebook.
Ah. Kila mahali Mtaani TV.
Mtaani TV on Facebook, Mtaani TV on X.
OnlyFans Mtaani. Mtaani TV Kenya.
Unataka kubishana na Alicia Kanini?
Alicia Kanene, niko na Kanene.
Alicia Kanini, by the way, Alicia Kanini nimesema hapa hivi. Nimesema bado kwa Iko Nini Podcast. I'm a big fan of.
You are the only fan.
I'm the only fan. Nimeona video yako ya juzi. It was driving me crazy.
Irrigation, irrigation. Ministry of Water iko na noma bana.
Kwanza hii video yako ya juzi, huyo jamaa mlikuwa naye manzie muongeze mshahara. Alifanya ukahema mpaka ukakaa chini.
Ana deliver, ana deliver.
Jamaa alideliver jo. Ai ai.
Lakini bana nishaiona video ingine Alicia bana kana meza we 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 we.
Si ndio sasa hii ya juzi. Yako na new rendition. Alitafuta jamaa kona mtarimbo bigi. Ule mwingine wa first alichujwa.
Ah, kuna mwingine mwenye I think yake ni flaccid ama ni rigid. Unajua inasimama lakini wewe ukiwatch unaona isimami vizuri.
Nimeona video yako ya juzi Alicia Kanini like February.
Imesimama.
As in ilikuwa Valentine treat. Unajua alituangushia siku ya Vale.
Keep it up, keep it up.
Siku hizi siku ya time ya Vale tunaangushiwa good pornographic.
Na unajua zinakaa mziki improve by the za Kenya.
Yeah. Kwanza Alicia manzie si ameimprove mbaya.
Alicia bana amechange game. Wewe ulikuwa unacheki zile zingine zinarekodiwa lodging tao. Kamera sijui ni pinhole bana, ngwati matako ni nyeusi. Nakwambia akina Alicia Kanini na ama demu wako OnlyFans saa hizi. Akina hawa strip chat, akina Queen Tasha. Ah, ya mademu wako jari.
So sasa hii ile kitu tunahitaji ni one more thing. Tuko na a female star.
Ah, male.
So tukipata a male star, kuna mwingine anakuanga US. Bro, huyu anakuanga jo, anatoaga anaipigisha kwa steki pap. Unaona mademu anaogopa na nipona.
Sasa mimi nikiangalia kangu hivi nashangaa, huyu jamaa anatoa inapiga magoti huku.
Kuna nimesahau jina yake.
Aitwa Johnny Sins.
Oh, hi mzee.
Johnny Sins.
Cheki jo.
Ah, si mimi nilikuwa naangalilia kwamba
Acha nikwambie story moja funny. Kuna time nilikuwa naendaga reggae tao. So reggae, there's a time tao kulikuwa na mastrip. Sasa hii gava ilizifunga, but by the way, thank you so much for the Kibaki government and thank you so much for the Uhuru government for giving us the treat. Kuna time tao ilikuwa tu ni ma strip club mzee. So hizi strip club zilikuwa there's a VIP. Mahali mnaingia, unajua kama kwa ka lounge kako na mlango, so mnabuy beer much more expensive. So mimi nilikuwa nabuy beer tu chwani, hiyo time beer ilikuwa rwabe. So pale kwa ile lounge kulikuwa na video. Kulikuwa na video because they were putting like CDs. So ilikuwa tu ni ngwati. So kuna MC wa reggae alikuwa anakuja kushikisha gavevi akiona ngwati.
Una watch.
As in msee, kila mtu alikuwa anashangaga na vako zake. Juu ni jamaa manzi alikuwa anaiona kama movie jo. Hiyo movie inaisha jo, ako veve, unaona ameenda ametoa CD jo.
Na kwanza jua jaba ublink hadi.
Ameipanguza ameweka kwa there was a kulikuwa na album ya ma CDs.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Ilikuwa like an entire album na nini. So anaiweka kwa album then anaenda anachagua ingine. Anaona hii ni poa. Anaipanguza anaiwe.
Na mabazengo utapata wanajua hizo mavitu, akiangalia hii CD hii ni episode 5.
Yeye ndiye alikuwa anajua hizo majina zenye umetaja.
Akina wewe kwani hujui Johnny Sins wewe pia?
Yeye alikuwa anawajua wote because alikuwa anasema hii ni ya ule jamaa, hujaona hiyo jamaa, wacha nitoe jo, anaenda anakutolea na ako veve jo.
Oh.
Anakuwekea jamaa mwingine, unaona buda, unaona hizi tarimbo zote wako unazijua.
But sasa unajua shida pia msee kukwanga na checking hizo mavitu. Yukwanga unajua kunyonga inakujanga hand in hand.
Yeah.
Na sasa kunyonga by the
Na hakuna kitu mbaya kama kunyonga ukiwa veve mzee.
kunyonga ukiwa wewe ama kunyonga at all ni mbaya. Kwa hivyo umesema watu wanyonge lakini si watu wakiwa jaba.
Zizi, mi nimesema mara mob sana. Mi sikuwagi fan wa kunyonga. Hiyo ni one of the things zenye God alininyima but akanipatia ulevi. So nilipatiwaga ulevi.
Lazima upewe addiction.
So mi nilikuwa addicted to ulevi. Hata sikuwaga na shughulika na stories za kunyonga. In fact, mi hata mashore, mi do yangu yote jo ilikuwa inaenda bar.
Oh, kwa matei.
Mi sitakudanganya. Nilikuwa nikiwa na kitu kama usita jo, dem mwenye anaweza kula do yangu ni mwenye anakunywa. Juu atakunywa po. Juu hapo naye nilikuwa na bayana.
Na we sasa hapo kwa kukunyia pombe we hata upigi mahesabu yake, unapiga mahesabu ya alikunywa pombe yangu.
Alikunywa pombe ya ai buda jo, tulikuwa tunachafua tao mzee. Alikuwa tunachafua tao, mademu walikuwa wanajazana hapo. Sio walikuwa wanachotana, wasi wale wamekula na sababu ya pesa yangu ni wengi sana. Hapo tao Bakayoko, Bakayola Backstreet.
Ni wengi sana.
Wewe nawe pia ni mzee hizo masiku hata KICC ilikuwa kweli bado ama.
Tunasikia matusi za majenzi buda. Matusi za majenzi ndio hizi.
Soft soft.
Soft soft. Ake sisi ilikuwa mzee.
Sasa bana tukiwa hapo kwa nini? Kwa maganji ndio maganji wa kule pesa zako.
Yeah.
Hii mambo ya madeni. Unajua nimekuwa
Yeah, tulikuwa by the way tulikuwa tunaongelea story ya Azziad ya mama before tuingie kwa Alicia. Alicia Kanini by the way is but congratulations, new video iko sawa.
New production best in the world.
Na fan number one. Wacha tu nikuwe honest, sijalipa OnlyFans juu sina hiyo pesa.
Like
But video zako ziko kwa platform zingine.
ziko kwa kichwa wewe, kwa kichwa yako. Ziko platform gani? Una refresh unasema leo ni ile ya ile siku ingine.
Kuna moja kwanza ulitoa Alicia Kanini jo.
We mzee utambaa wachana Alicia Kanini. Sasa tunasema aje? Sasa kuna ude mako TikTok, TikTok sensation.
TikTok sensation ya Mary Musyoka, nimecheki video yake.
Anaitwa Mary Musyoka.
Nilicheki hata ulikuwa umereview on your own podcast.
Na Mary Musyoka ako na ngori na Azziad. Juu sasa Azziad inasemekana that Mary akimkopesha, yeye alikuwa anajua that deni yenye ako nayo peke yake ni ya. Aya ni Azziad ako na deni yake pekee. Lakini sasa kitu hata ilinishtua ni Azziad akikopa ido alikopa on a Friday November, alikuwa alipe Sunday. Sasa hiyo Sunday hakulipa. Na akaambia udem hii story usiambie mtu mwingine. Mimi hata usiona udem si best mpoa juu kwanza ametuambia sisi. Then sasa wakienda mazishi ya Otuoma, tunakumbuka ule bazenga wafuta mwenye aligenya.
Yeah.
Wakioka hiyo mazishi sasa ndio udem Mary wakibonga bonga na wasi hapo wana realize that kumbe Azziad ana deni ya mse mmoja, akwa deni ya huyu ya huyu ya huyu ya huyu ya huyu ya huyu.
Walijua wakiwa
Kwa mazishi sasa mimi hata nashangaa mazishi waliacha kumon saa ngapi, wakaanza mambo ya vile huyu ako na madeni za huyu za huyu za huyu. Ndio sasa akalipwa jana after amepiga hiyo makelele yote. But well, kitu nitasema ni you have to do what you have to do ndio upate pesa yako. Lakini pia Mary ile intention yenye alikuwa anakuja nayo online, juu mimi na believe although alikuwa kwa koti.
Oh, walikuwa wameenda mpaka Mkenya?
Jana si alikuwa pale hivyo milimani.
Hey, Mary jo, mbona unapeleka Azziad mbio hivyo?
But sasa unajua
She's just a girl, Mary. Relax. Hey.
she's a baby girl.
Yeah, she's a baby girl. Hata kuna video alipiga kaa analia because ya depression or something like that.
Sasa mahali sasa penye shida inakujia ni unajua Azziad pia yashaipelekanga msee stenje.
Oh, nakumbuka.
Shira.
Shira ule alikuwa ka nini ka TikToker.
Shira, unajua Shira I think Shira alimdefame. Then sasa akajama akampelekanga ndani. Sasa Shira alikuwa na makoti kesi, unajua wasi walikuwa wanapenda Shira. So wako zile za hii game ya content, mbona uko na ma feelings kwa game. Sasa hiyo wasi wanabambika juu kwa zile za karma.
Oh, karma imekam. Azziad manze jo, I'm very sorry. Lakini kama wamelipa, nilikuwa naangalia hiyo story nilikuwa naandika kuna fala fulani ndiye alimlipia, si yeye mwenyewe alilipa. Kuna fala fulani. Wale mafala malava boy.
Ni yeye alilipa. Hiyo inaitangwa, naambianga Jeff, inaitangwa, sikia, inaitangwa Senyenomics.
Ah, ni fala fulani buda.
Si ni yeye alilipa through Senyenomics.
Senyenomics ni ya
Hiyo ndio imelipa hiyo deni. Either utaguzishwa ama utaguzishwa, but Senyenomics.
So kuna fala fulani. Ai.
Unajua mademu wengi hawafanyangi mahesabu mingi, unatoa dhao, wanatoa senye.
Ndio hiyo.
Hakunanga mastori mingi.
No, by the way, hiyo ni inakuanga hesabu mzuri sana. Because mbona utumie mtoto wa wenyewe?
Lakini sasa kama tuseme huyo mtu mwenye alimlipia hiyo deni, juu hata utapata ni mtu mwenye hata Azziad aongeangi naye. Unajua unaweza pata Azziad amemaka hivyo huko.
Nakuambia ni wale mafia tu. Ni wale majamaa utaka kuikula lakini ananga lugha.
Amemlip.
Unashinda utaanzia wapi? Lakini uko na do. Uko na do kabisa kabisa. Pesa uko nayo mzuri, unaona? Pesa uko nayo mzuri but sasa unanga. Mi buda mimi my younger days. Buda nimekulia do ya pimp mbaya mzee. Nilikuwa napataga wanaume. There's a guy, I've forgotten the name, alikuwa mtu wa kasa. Alikuwa na madoo. But sasa alikuwa jamaa sijui kama ni phobia kubonga na mademu mzee jo.
Oh, sasa wewe.
Buda silikuwa tunakula unono. Nilikuwa baka unajua mademu alikuwa nikumkula. Unajua kitu moja mademu, Mademu waliumbwa vi special sana. Anaweza lala na msee bila feelings.
Feelings hakuna.
So madem walikuwa wanajua. So the reason why alikuwa anapata punani ni sababu kuna dem alikuwa anajitolea ku go the extra mile. So anaharibia hao wengi. So anaamua pia so anaona nika yeye ni player. So unajua because huyu dem mmoja anaona kama anafanya hivi sababu si alikuwa anatubaianga tu pombe. Si nikwambia mimi nilinywa maji mbaya. So nilikuwa namvutia namwambia nilikuwa na mademu wanne wanataka tu pombe. Akisikia hivyo mzee jo, hiyo time kukuwa na nini?
Bas.
Jamaa walikuwa wanatembea na ma ATM card. Jo nakwambia jo niko sawa jo, mpaka alikuwa ananituma mpaka na pin number. Yaani utoe 15K kwanza bro.
15K si mmekunywa pesa mingi sana hizo siku zenu.
Sasa unajua ni madem. Jamaa hakuwa na kitu kingine, hakuwa na kitu ya kusema. Ilikuwa tu unakunywa nini? Hiyo tu ndio ilikuwa lugha yake. Madem jo bia mbili mbili mzee jo.
Akishakuachia hapo ni wewe sasa.
Mimi ndio naenda kulipa. Alafu sasa mimi ndio prefect. Dem mwenye ata behave mbaya, mwambie acha nimekwambia, acha nibonge na mdosi toke kwa iba.
Eh.
Abonga na ule chali, mwambie manze jo dem, chali yake anataka kuleta vita.
Sasa wacha niongee na ubosi. Na unaweza pata na huyo jamaa wako ndiye anaweza kuwa alilipia Azziad hiyo deni.
Yeye ndio so kuna mafala kama hao. So yeye anangoja kuitwanga. So maybe alimuinbox akamwambia, unajua wengi wao wanakuwa kama jamaa, maybe ameshika kambuku kidogo, so anaongea nikaa, hey, I'm going to pay for you.
Ai. Na
They are embarrassing you. You're a beautiful girl, Azziad. I'm going to pay the 300,000. That's nothing.
Na akaizi kataa.
Eh?
Akaizi kataa.
Ai, kanakataa nini? Bro, wewe ushaiona dem anakataa zawadi?
Ah, unajua mimi reason mimi nakataanga ma favors za wasee ni juu hata before mtu aniokolee na kuanga ni ngumu juu sitakangi hiyo kukaa ni kama deni.
Eh? Sasa mwanaume anakuanga na hizo, dem hawananga hizo.
Madema, yani dem afeel anafaa kujenge juu umemlipia deni.
Mi hakuna kitu moja mu hupenda kama kuenjoy madem hivyo.
Ah.
Nikipatana na dem mwenye ni msupu na anijui, lazima ni muenjoy hivyo. Lazima ni mwenye mwambie, hey, manzee jo unatumia simu gani ya udu hivi? Ningekubuyia iPhone lakini uko na chali. And then nakanyaga. Atafikiria hiyo kitu for a whole day.
Ai, whole day, whole day.
Na sasa niko serious, unajua ajui mimi na joke, ajui mimi ni comedian. Ajui mimi ni comedian, nataka tu kuona akili yake mahali, akili yake mahali iko.
Eh. Hata shida amefikiria hiyo kitu sasa umefanya uchali yake anakaa ng'ombe.
Kwanza kuna demu mwingine nilimix for like a week. Nilimwona akona kucha mbani, nikamwambia, hey, uko na kucha zinakaa hivyo na uko na chali. Ai, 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 ai.
Jesus, Jesus.
Manzie jo alikulaga moto jo.
Sasa wewe ukishaambia dem hivyo.
So anaona mimi naweza fika bei ya kutengeneza hizo.
Oh, hizo makucha na huyu mwingine hawezi akamnini.
So eventually alikuja akaniambia, so nisaidie kutengeneza kucha. Nikamwambia nikusaidie nini? Enda kwa chali yako, mimi niko na de.
Kumbe nyinyi ndio mnafanya sisi vijana wadogo bana, mambo yetu
Nyi vijana wadogo jo hamna bahati mzee.
inakuwa ngumu.
Vijana wadogo hamna bahati mzee jo.
Juu sasa mimi unajua kama kuna madem nilikuwa naona akina Murugi Munyi wakifanya hizi zinaitwa aje?
Yeah. Murugi mwenye anasema anapatiwa allowance ama what?
Huyo hizo ma maintenance hizo.
She was being given maintenance allowance.
Kucha ni 4K na mimi nanyoa na 200. Na 200 times 20, tuseme kwa mwaka nizanyoa mara kama 15. Kama sasa nilinyoa mwisho Januari, nanyoa next tena March. So imagine dhao mbili nails za dem, dhao nne dem anaweka nails once. Mimi nimenyoa hiyo dhao nne mwaka mzima. Na so chiki nyi pia mnatuchezea rough ni ati nyinyi sasa mko na hiyo do.
Eh?
Like money for nails?
Sisi hatuna hiyo. Sisi hatuna hiyo do mzee.
Ah, we wacha we rapture. Amna hiyo do wapi? Amna hiyo do wapi?
Buda, si hatuna hiyo do. Si, but kuna mabuda wako na hiyo do.
Nyinyi mnafanya wasichana hiyo do iko.
Acha niseme kuna mabazenga wako na hiyo do because unajua something else that by the way you can go watch Rowan Uncut 4. Hii nimediscuss kwa stand up but naweza guzia tu. Something else, unajua buda akishafikisha around 40, mwili yake hubadilika. So zile services dem anampatia zinakuwa ni different. Unajua wewe sasa vile uko in your 20s, dem akitoa nguo ni kuchapa kitu mbaya, hakuna hata foreplay, ni kuanguka hapo hivyo, kushikanisha zile mbili buda, unashikanisha ukienda kwe.
Mimi hata nilimbao wakati nilimchukua.
Sasa bazenga akishafika kitu kama 40 50, lazima dem amguzaguze. Unajua yani ni gari ni mzee, haiwaki haraka.
We yako inawaka haraka.
Gari ni mzee. Che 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 che. Mimi naendaga zoezi. Naongelea kuhusu mabuda wengine.
Kama mtu endi hizi gari waki mbio.
Buda kwa wendi zoezi.
Walai ni ukweli deki imekataa.
Buda kwa wendi zoezi jo. Wewe si uende uone iko nini lakini mwafu wanalia. Wanasema jo buda inarauka jo. Ukienda kuvaa CD na dozi.
Imekataa guy. Walai mimi Mungu wangu. Naomba tu by the time kana kata.
Buda kama unakulana, kulana saa hii. Let me just tell you as a man mzee. Wewe kulana tu saa hii. Kwanza ukishafika hizo age za kina Atuli mzee. Hata kunyora, unajua kwa nini watu jikojolea? Because of umbao. So hujui hata unasikia kukojoa.
Bidhaa si wazee wengi hujikojoleanga. Kama
Wewe jikojolea sababu unajua sasa ile kitu imeisha nguvu.
tuseme kama pale
Na hata usipoitumia bado itaisha nguvu. So wewe itumie.
nguvu. Tuseme kama pale AU si kulikuwa na madaipas kadhaa. Au mabosi.
Buda Salva Kiir, unajua Salva Kiir kuna kuanga na video yake akijikojolea. But huyo journalist alidie. It was a very sad story by the way. Pole kwa familia ya journalist, alikuwa Msudanese. Ule msi alimfilm akijikojolea. Alimadwa. Ilikuwa huko Sudan hakunaga nini ama nini?
Na makameraman hucheza, una watching hadi Churchill.
Huh? Alikuwa na risk.
Naona cameraman ametafuta tu mtu mwenye amelala, anajimwagilia mate tu, hiyo ndio part. Makameraman wa uchoma, sijui rada yao yuko gani. Sasa we pia mbona unaweza film rais akijinyorea?
Alikuwa anapiga, I don't know why alikuwa anapiga, but ilikuwa tu ni ile tu, hata yeye mwenyewe alikuwa na risk. Alikuwa na risk. He was risking his own Career and his whole life. Because ule ni buda wale buda wajua si hatuna dictator Kenya.
Si hatuna.
Dictator ni ule mtu Rapture amesema nini? Niletee kichwa yake jioni, hao ndio madikteta.
Na wako serious.
Na ako serious. Ako ndugu yangu hiyo kichwa yake mmeshindwa kupata. Mmeshindwa buda.
Na anawakelelesha hawa sasa hizo amekaa chini mahali
Buda akina Salva Kiir unafikiria wale ni madikteta. Wakina Yoweri, wale si mabuda wa kucheza.
Na ama bazenga.
Unasikia watu, ni mtu wa TikTok. Ai.
Kwani huko Uganda si kuna TikToker fulani mwenye alifungwa ndani sijui how long, I think 8 months.
Sababu ya kuchongwa
Juu ya kubonga mbaya juu ya Museveni kwa TikTok. Unaambiwa kidogo ingie ingie.
But anyway, huyo jamaa mwenye alitolea Azziad hiyo ngiriso tatu mzee, tunahitaji stand ingine mpya.
Funding, tunahitaji funding. Vitu hapa ziada.
Unaona mpaka tumefunga makebo. Mzee, usipoteze pesa yako yote kwa ngono buda. Jaribu kuinua.
Akuje inue vijana wadogo.